Familia ya mwenda zake Mangala Rashid, viongozi wa dini katika dini ya Kiislamu na viongozi wa dini wa Kikristo wenye wamekuja hapa. Namsalamia, asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Malichi. Nikisimama hapa mimi nasema pole kwa familia, naleta rambirambi za familia yetu. Rashidi Mangala amekuwa kijana wa mtaa, kijana wa town, rafiki zetu wote. Rashidi Mangala, kila mtu, vijana ambao wamekuwa hapa town wamepitia kwa mikono ya Rashidi Mangala. Alikuwa kiongozi wa roho ya utu, wa kusaidia watu. Tukisimama siku ya leo hapa, tunasema tumekuja hapa kusema pole kwa familia. Na kuna kiongozi ambaye alisimama na Rashidi Mangala akasema akuwe youth leader wa DCP, ambaye anaitwa CLEOPHAS Malala. Angekuwa hapa lakini kwa sababu ya Ol Kalou ile by election ako huko. Lakini naweza connect asalamie tu umati kwa sababu anapenda Rashidi Mangala. Si ni sawa sawa? Haya.
Halo mweshi, ndio huyu, ongea.
Waombolezaji wote, familia ya rafiki yangu Rashid. Kwanza kabisa ningependa kusema pole, pole sana kwa yale ambayo yamefanyika. Nilikuwa napanga nikuje kuomboleza kifo cha rafiki yangu, lakini mnavyojua kesho tuko na uchaguzi kule Ol Kalou, na nimetumwa kule na party leader wangu niweze simamia hizo uchaguzi za Ol Kalou. Lakini kusema tu kwamba Rashid alikuwa kijana yangu, kijana yangu wa dhati kabisa, kijana wa chama, kijana ambaye alitufanyia kazi na alikuwa mtu ambaye anatendea wengine mazuri kabisa. Mimi ningependa tu kusema kwamba
Hii ni simu.
ningependa kusema tu ya kwamba tuzidi kuombea familia. Namna ninasikika?
Unasikika?
Tuzidi kuombea familia, tuombee mzee wake, baba ya Rashid, tunasema pole, na pia vile vile mtoto wa Rashid ambaye amebaki, sisi tutaweza kama jamii tumuombee au apate nguvu, na kuhimiza tu jamii ambayo imekaa karibu, imekuja kuomboleza Rashid, na washukuru sana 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 sana. Rashid kwa yoyote yale ambaye ilifanyika, yeye ni rafiki yetu, kwa mabaya, kwa mazuri, kwa ile ambayo ilifanyika, yeye ni rafiki yangu na siwezi muachilia wakati jambo kama hili limefanyika. Najua kuna viongozi wengi ambao hawangependa hata kujionyesha kwamba wako na Rashid, lakini mimi nasema yale ambayo yalifanyika, mimi najua ilikuwa setup. Na mimi najua ilikuwa setup. Na wale watu ambao wali set up rafiki yangu, yes.
Endelea sasa mheshimiwa.
Wale watu ambao wali set up Rashid wanajulikana. Siku zao zitafika, hakuna kitu tunaweza wafanyia sasa hivi, lakini tunawajua, na they have taken away Rashid because of his influence. Rashid alikuwa anapata pesa kidogo, anakuja kushare na vijana wengine.
Ndio sisi hawa.
Hakuna siku nimesikia lalamisho lolote la Rashid kwamba ati amedhulumu vijana. Alikuwa mtu wa roho safi sana.
Ukweli.
So mimi nasema tu pole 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 kabisa kwa familia. Niko Ol Kalou. Nilikuwa nimetumia malichi hapo shilingi 50,000, lakini nitatoa shilingi 100,100.
Ya, ngoja jamaliza, tulieni. Relax.
Iweze patia babake. Alafu ningependa kujua vizuri yule mtoto wake ambaye alibaki, nijue anakaa na nani na babake
Hao vijana. Ataishi aje?
anaishi aje. Ningependa familia wakimaliza mazishi wakuje tukae tuongee, tuone vile tunaweza support huyo mtoto. Otherwise, poleni sana, but let us be united. Let us be united. Pole sana kwa jamii ya vijana ambao wamepoteza Rashid.
Sawa, CLEOPHAS Malala tosha.
Mumesikia the incoming governor? Mumesikia vile amesema? Muko pamoja na yeye? Tusalamiane salamu za Rashid. Harambee! Harambee! Mumesikia incoming governor vile amesema? Amesema atasimama na familia na atasimama na mtoto wa marehemu. Anataka kujua mtoto wa marehemu anaishi na nani.
Na amesema kuna viongozi ambao wameogopa kukuja kwa matanga, lakini Rashid ni kijana wa town, kijana wa mtaa, anasaidianga watu, anakula na watu, ile kidogo anapata anakula na sisi, si ndio? Sasa sisi tunasema tumaliza matanga ya Rashid, na mumesikia Cleophas Malala vile ameongea, ako kwa race ya ugavana 2027. Mtampea kura? Mtapea Cleo kura? Wacha tuone wale watu ambao wanasema Cleo gavana, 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 gavana. Asanti, amenitumia hapa shilingi 50,000 na akasema ataongeza 50,000 ikuwe 100,000 kwa familia. So mimi nitachukua hiyo pesa nitapea familia yenyewe ijipange nayo, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki.